We maximize your potential.
Sijawaona, nimekuona wewe na kaka yake na siwezi sema shemeji na mume wake wa fulani. Sawa, mume wake na siwezi sema mengi sana.
Mke na nani? Mke na nani?
Sasa alikuwepo, kaka amekuja, nashukuru sana.
Okay.
Yaani yeye kuja tu nimejipata nguvu.
Sahihi.
Nashukuru sana hata wengine asipofika, lakini alipofika tu kidogo nimepata nguvu.
Sasa kama mnavyojua, ndugu yetu anaumwa.
Nashukuru sana.
Ndugu yetu anaumwa, tuangalie namna gani ya kuja kumfariji.
Sijui nikubandike.
Unajua sio mpaka mletee chochote, hata kuja kumcheke tu ni jambo jema sana.
Hapana. Ni kweli kabisa yani.
Bana, baki salama. Mungu akubless.
Nashukuru sana. Asante sana. Hapa ndo nipo, ila nyumbani ni huko juu, hapa ndo niko nalala yani.
Utapona. Haina noma. Hapa hapa.
Hapa ndo nakuja kuugulia.
Wewe si karibu ya uwanja kabisa.
Karibu na uwanja tu hapa. Siku zote niko hapa, nikipata afueni narudi nyumbani.
Sawa sawa. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia bana.
Asante, nishakuwa sawa.
Endelea kufanya muziki.
Angalia Swaga Boy.
Bwana jamani, mimi naomba niwaweke angalau hata dakika moja kwa sababu kama unavyoona na tayari walikwisha kusema, tulikuja tumeamua kuja na msafara wa Kaka Diki kuja kumuona ndugu yetu ambaye alipata matatizo. Nafikiri wote tunajua shida ambayo ilimpata, na ningependa tu ili kutokuwachosha sana, maana hapa tulipo kidogo alijao na jamani ni mgonjwa. Kaka ni miongoni mwa wasanii ambao wewe umekuja kumuona ndugu yetu Swaga. Naweza nikasema kwanza mimi binafsi nasema shukrani, niseme hilo kwa sababu ni kitu kimoja ambacho kimekufanya kimeonesha upendo, yaani ule ukubwa kwamba unaitwa Diki mkubwa. Sasa ule ukubwa unadhihirika kwa upendo kama na huu. As long as umeona ndugu yetu anaumwa, nafikiri kila kilichotokea hapo nimekishuhudia. Tuombe kutoa neno kwa wasanii wengine ambao labda hawajaja kumuona kwa ajili ya ndugu yetu.
Wasanii wengine waje kumuona kwa sababu sanaa sio vita, sanaa sio kwamba ndio uadui. Muziki tunaofanya ni ushirikiano, alafu sisi wote ni watu wa mtu mmoja. Kwa anapopata tatizo ndugu yetu au msanii mwenzetu lazima tushikamane, lazima tuungane kuja kumuona. Na japo nimekuja peke yangu, nitamani nije na wasanii kibao sana.
Yeah.
Nitamani angalau tuje kundi. Sawa, sasa hivi kila mtu ni tuko kipindi cha sensa na kila watu wanakuwa na muda wao. Kwa hiyo ndio maana hata nimekuja peke yangu, nimekuja hata na watu wawili watatu hivyo. Lakini pia ningeomba wengine ambao bado hawajaja kumcheki ndugu yetu waje wamwangalie angalau apaweze kupata ile nafuu. Unajua kuja kumtembelea mgonjwa ndo anajisikia faraja, pia anaona kama vile watu wanamjali na vitu vingine.
Yeah.
Na pia ni moja kati ya vitu muhimu sana katika dunia. Usije kufika kwenye msiba ashafariki ndo nakuja na michango, huo unakuwa ni unafiki sasa. Mtu bado anauma ndo unatakiwa kumjali.
Kabisa.
Yeah.
Ya kabisa, hiyo ni moja kwa moja imetoka kwa Kaka Diki ambaye mwasi, jamani, tuje tutazamane kipindi bado watu tunaishi. Mara nyingi watu wana tabia kusema mtu anaweza kafa kwa shida ya Panadol ya 500, lakini msibani wakachinja ng'ombe za
Msiba akapata jeneza hata la milioni 5.
bana. Hiyo muda mwingine inatafsirika kama unafiki. Twende kwako Swaga.
Yeah.
Tukio la kumuona Diki kuweza kuja kukuona, lakini pia kukaa naye kupiga story moja mbili tatu limekukumbusha kitu gani?
Yaani hapa nisikuongopee, nimeshukuru tu kwanza kwa sababu nilikuwa sitegemei kama Diki anaweza kafika. Kwa sababu kweli nashukuru Mungu kwa sababu mpaka nimetoka nje. Ni kitu cha kumshukuru Mungu, nimerecover, mwili umerecover kidogo kidogo tu. Mpaka nitapata ile panchi yangu ya kuongea. Nitashukuru Mungu nikirudia kwenye ile recovery yangu ya kuongea kama jinsi ninavyoongea kawaida. Na shukrani sitoiongea leo, nitaiongea Mungu akinisaidia nikirudisha panchi yangu.
Okay.
Nitakuwa mwijaku wake, nitakubali niwe mwijaku wake, bora nimshuhudie kwa shukrani.
Sio wewe.
Hata mimi nakwambia oya, mtu anakuja kuangalia kipindi cha matatizo ndo ndugu yako. Usisubirie mtu umeshalala kwenye jeneza ndo uanze kuona fulani huyu anatoa kiasi kadhaa, fulani huyu anakuja kuniona, inakuwa sio poa.
Inakuwa haipendezi. Inakuwa haipendezi.
Lakini mtu anakuja kuangalia kipindi cha matatizo ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, kwa sababu ni ule moyo ameonyesha upendo, bwana ameugua, ngoja nende muangalie. Hivi nikifa hapo utaona wasanii hapo,
Ya watakuja wengi.
Kibao.
daftari litapita hapo, Malostaz.
Na All Stars atafanyika.
All Star yes.
All Stars zitafanyika, watu wataungana na michango, wengine wataanza kukongoa kutaka kula pesa za watu.
Umeona?
Kwa hiyo watu tuungane kipindi bado mtu ni mzima, angalau hata ile kumtembelea inasaidia sana.
Okay, tuzungumzie pia hili swala, wote ni wasanii, lakini pia hapa kambini ni kama kumekuwa maswala ya Kundi hili, kundi hili, kundi hili, hili lishabiani na hili. Hili swala kaka, wewe kama mkubwa na mimi napendaga kukuita legend kwa sababu ya muda mwingi ambao umetumia katika muziki wa hapa kwetu. Unalizungumziaje hili swala kwamba wakina hawa hawataki kuwaona hawa, wana support hawa wawepo kwenye matatizo, vitu kama hivi?
Tukiishi katika mfumo ina maana tunaruhusu uchawi na mauaji. Makundi hayakatazwi, najua malebo yapo, kundi zipo, lakini inapofikia hatua ya mtu yuko very serious kama hivi, hutakiwi kusema kwamba mimi wa kundi fulani sitakiwi kwenda kufanya hivi, au natakiwa nifurahie kifo cha fulani au kuugua kwa fulani au anguko la fulani, inakuwa sio vizuri. Mimi binafsi siwezi kukubaliana hilo swala, na kama vipo basi viendelee kuwepo kwa upande wao, sio mbaya, ila mimi binafsi siwezi kukubaliana hilo swala kikweli. Yeah.
Okay, poa. Jamani, mimi naona jua tu linanichoma, sembuse kwa wewe mgonjwa. Bwana, mimi naomba nikuruhusu uende kakae, lakini neno moja tu kwa wanaokutazama.
Nashukuru sana jamani, mimi ndo sio sauti yangu hii. Yaani mniombee Mungu panchi yangu irudi.
wanaijua
Wanaotamba huko tujue jinsi gani ya kujibizana huko. Niseme tu nawapenda, mniombee Mungu sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeshapata kidogo kafueni. Sina mengi ya kuongea kwani nimekaa hapa kwa heshima tu ya Diki, lakini mwili hauniruhusu kusimama kama hivi. Ila nashukuru Mungu sana, natumia maana nilikuwa najiendesha ndani, haja zangu zote nilikuwa nafanyia ndani. Lakini sasa hivi kidogo afueni. Hicho tu nawapenda sana, mniombee Swaga Boy hapa kama na kupitia hiki kitu. Yaani natamani hata mama yangu angekuwepo hapa yani. Yaani natamani hata kesho niingie studio nimwandikie tu wimbo tu.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Mbona rudi ukatulia.
Bwana wewe tulia basi. Wewe tulia.
Nashukuru sana.
Tutakuombea na jamani pia tuzidi kumwombea ndugu yetu. Kuna vitu ambavyo tunavimiss as long as tunamjua Swaga ni mtu wa kutupea pancha ambazo anatupea mambo mengi sana. Mi bwana niseme tu ndo tulikuwa na Swaga this time ndo wote tunaanza kuondoka. Kama ulivyoona tulikuwa na Diki alikuja kumuona Swaga na tayari ameshamuona. This time ni time ya kurudi. Sina la ziada bwana, endelea kutufuatilia. Bye bye.
Embela Media, we maximize your potential.